Usilo liweza. Oje kuna neno gumu lolote usilo liweza kwenye maisha yangu, usilo liweza kwenye kazi yangu, usilo liweza kwenye masomo yangu, usilo liweza. Oje kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza. Oje kuna neno gumu lolote usilo liweza. Mahali hapa usilo liweza kwenye ndoa yangu, usilo liweza kwenye afya yangu, usilo liweza. Oje kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloweza. Hakuna neno kwa aliyeokoka linaloshindikana. Kuokoka ni kupewa mamlaka. Kuokoka ni kutawala. Kuokoka ni kumiliki. Hakuna kitu kinashindikana kwetu. Ndio maana Paulo alilijua hili, akasema nayaweza mambo yote. Sio kuna mambo siyawezi, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hakuna dini inayoweza kukutia nguvu kuweza mambo yote, kwa sababu dini zenyewe zinamtafuta Mungu. Wokovu ni Mungu alitutafuta, akatupata, akatupa mamlaka, akatupa utawala, akatupa umiliki. Tunamiliki malango ya adui. Hata leo ukiamua kumpa Yesu maisha yako, hujachelewa. Ukisema ninaamua kumpa Yesu maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hujachelewa. Hujachelewa. Kwa Mungu yote yanawezekana. Anasema ukiamini yote yanawezekana. Lakini hata leo unaweza kaamua kubadili aina ya maisha unayoishi. Inawezekana unaishi maisha ya lafu, maisha yako yako barabarani, chochote unachokiona wewe unaokota. Huwezi ukawa na mamlaka ya Mungu. Huwezi ukamiliki pamoja na Kristo. Wanaomiliki ni wale waliojikana nafsi yao, wakayatoa maisha yao, wakampa Yesu. Wakaamua kumwona Yesu kuwa ni Mungu na ni Mwokozi wao. Kama una maisha ya barabarani, Yesu hawezi kwenda na wewe. Unaokota kila kitu. Umekuwa kunguru. Yesu hawezi kwenda. Hayo utaona ni kama hadithi. Utaona kama tunachekesha. Yesu, nimesikia leo neno lako uliloniambia, mambo matatu makuu ya kuwa nayo baada ya kuokoka.
Bwana Yesu, nimesikia leo neno lako ulioniambia, mambo matatu makuu ya kuwa nayo baada ya kuokoka.
Nimetambua mambo haya matatu ni muhimu sana kwenye maisha yangu ya kiroho.
Nimetambua mambo haya matatu ni muhimu sana kwenye maisha ya kiroho.
Ni muhimu sana mambo haya matatu kwenye maisha yangu ya wokovu.
Ni muhimu sana mambo haya matatu kwenye maisha yangu ya wokovu.
Kumbe dunia hii imemilikiwa na yule mwovu, imekaa na yule mwovu, na yule mwovu hataki kuona watu wako wakimiliki, hataki kuona watu wako wakimiliki bila yeye.
Kumbe dunia ikiwa na yule mwovu, imekaa na yule mwovu, na yule mwovu hataki kuona watu wako wakimiliki, hataki kuona watu wako wakimiliki bila yeye.
Wanatamani Anatamani watu wote awape kiti chake ili waue, wafanye uharibifu kama yeye alivyo muuaji tangu zamani.
Anatamani watu wote awape kiti chake ili waue, wafanye uharibifu kama yeye alivyo muuaji tangu zamani.
Kumbe Mungu ulimleta Yesu akafa kwa ajili yangu, alitoa maisha yake ili mimi nipewe nafasi ya kumiliki kwa sadaka ya damu yake, nipewe nafasi aliyopewa baba yangu Adamu.
Kumbe Mungu ulimleta Yesu kwa ajili yangu, alitoa maisha yake ili mimi nipewe nafasi ya kumiliki kwa sadaka ya damu yake, nipewe nafasi aliyopewa baba yangu Adamu.
Yeye Adamu alipewa kumiliki viumbe vyote, aliyaharibu ile nafasi, akachukua shetani, akachukua shetani.
Yeye Adamu alipewa kumiliki viumbe vyote, aliharibu ile haribu, akachukua shetani, akachukua shetani.
Hata leo tunamwona shetani ameweka watu kwa kiti chake cha kishetani kwenye mamlaka, kwenye nafasi tofauti tofauti tofauti.
Hata leo tunamwona shetani ameweka watu kwa kiti chake cha kishetani, kwenye mamlaka, kwenye nafasi tofauti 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 tofauti.
Leo nimetambua mimi mtoto wa Mungu ninatakiwa mahala popote ninapoenda niwe na amri, niwe na mamlaka, niwe na mamlaka juu ya hilo eneo, niwe na tawala kwenye hilo eneo, niwe na miliki kwenye hilo eneo.
Leo nimetambua mimi mtoto wa Mungu ninatakiwa mahali popote ninapoenda niwe na amri, niwe na mamlaka, niwe na mamlaka juu ya hilo eneo, niwe na tawala kwenye hilo eneo, niwe na miliki kwenye hilo eneo.
E Bwana Yesu, ninatambua leo kwenye familia yangu imemiliki miungu, sio wewe Mungu, imetawala miungu, sio Mungu, inatawala na kumiliki, ina mamlaka miungu, sio Mungu.
Ee Bwana Yesu, ninatambua leo kwenye familia yangu imemiliki miungu, sio wewe Mungu, imetawala miungu, sio Mungu, inatawala na kumiliki, ina mamlaka miungu, sio Mungu.
Mchana wa leo, e Bwana Yesu, naomba nisamehe kwa kuipa nafasi miungu mingine kwenye familia yangu, kwa kuipa nafasi miliki yangu miungu mingine.
Mchana wa leo, ee Bwana Yesu, naomba nisamehe kwa kuipa nafasi miungu mingine kwenye familia yangu, nafasi miliki yangu, miungu mingine tawala, mashetani wametawala mizimu.
Wanatawala mashetani, wanatawala mizimu. Leo ni mwisho wao, leo ni mwisho wao, maana nimejua kwamba mimi niliokoka ndiye mtawala, niliokoka ndiye mmiliki, niliokoka nina amri dhidi ya miungu ya ukoo, dhidi ya viti vya enzi vya ukoo, viti vya enzi vya familia, viti vya enzi vya miungu ya ukoo wangu, miungu ya taifa langu, miungu ya mkoa wangu, ya wilaya yangu, ya kata yangu, ya mtaa ninaokaa.
Leo ni mwisho wao, leo ni mwisho wao, na nimejua kwamba mimi niliyeokoka ndiye mtawala, niliyeokoka ndiye mmiliki, niliyeokoka nina amri dhidi ya miungu ya ukoo, dhidi ya viti vya enzi vya ukoo, viti vya enzi vya familia, viti vya enzi vya miungu ya ukoo wangu, miungu ya taifa langu, miungu ya mkoa wangu, ya wilaya yangu, ya kata yangu, ya mtaa ninaokaa.
Kumbe mimi nina mamlaka dhidi ya hiyo miungu pale kwenye mtaa, pale kwenye wilaya, pale kwenye mkoa ninaotokea, nina mamlaka dhidi ya miungu upande wa baba, upande wa mama, hata kwa wakwe nina mamlaka dhidi ya miungu ya upande wa mke wangu, nina mamlaka dhidi ya miungu ya upande wa mume wangu, nina mamlaka dhidi ya miungu ya mababu, ya mabibi.
Kumbe mimi nina mamlaka dhidi ya hiyo miungu pale kwenye mtaa, pale kwenye wilaya, mkoa ninaotokea, nina mamlaka dhidi ya miungu upande wa baba, upande wa mama, hata kwa wale nina mamlaka dhidi ya miungu ya upande wa mke wangu, nina mamlaka dhidi ya miungu ya upande wangu, nina mamlaka dhidi ya miungu ya mababu, ya mabibi.
Mimi ni mmiliki.
Mimi ni mmiliki.
Na mchana wa leo, ee Bwana Yesu, naomba nisamehe, nilikuwa siyajui haya.
Na mchana wa leo, ee Bwana Yesu, naomba nisamehe, nilikuwa sijui haya.
Leo umenifundisha, leo nimetambua, nitaanza kutafuta nafasi yangu ili nikae pamoja na Yesu kwenye nafasi yangu kwenye ulimwengu wa roho, kama ilivyoandikwa, yeye alituhamisha akatuketisha pamoja na Kristo.
Leo umenifundisha, leo nimetambua, nitaanza kutafuta nafasi yangu ili nikae pamoja na Yesu kwenye nafasi yangu kwenye ulimwengu wa roho, kama ilivyoandikwa, yeye alituhamisha akatuketisha pamoja na Kristo.
Ee Bwana Yesu, naomba niketishe kwenye ulimwengu wa roho, naomba niketishe kwenye ulimwengu wa roho, niketi mimi pamoja na wewe, niketi mimi pamoja na wewe.
Ee Bwana Yesu, naomba niketishe kwenye ulimwengu wa roho, naomba niketishe kwenye ulimwengu wa roho, niketi mimi pamoja na wewe, niketi mimi pamoja na wewe, mimi nikiketi pamoja na wewe nitakuwa na mamlaka, nitatawala, nitamiliki pamoja na Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mimi nikiketi pamoja na wewe nitakuwa na mamlaka, nitatawala, nitamiliki pamoja na Kristo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, hauna mamlaka juu ya maisha yangu, nimetambua hauna mamlaka juu ya familia yangu, hauna mamlaka juu ya baba yangu wala mama yangu, hauna mamlaka pale kazini, hauna mamlaka kwenye ajira yangu, hauna mamlaka kwenye biashara yangu, kwenye ujasiriamali, kwenye ufugaji, kwenye elimu yangu, hauna mamlaka.
Ewe shetani, hauna mamlaka juu ya maisha yangu, nimetambua hauna mamlaka juu ya familia yangu, hauna mamlaka juu ya baba yangu wala mama yangu, hauna mamlaka pale kazini, hauna mamlaka kwenye ajira yangu, hauna mamlaka kwenye biashara yangu, kwenye ujasiriamali, kwenye ufugaji, kwenye elimu yangu, hauna mamlaka.
Nina mamlaka, nimepewa mamlaka.
Nina mamlaka, nimepewa mamlaka.
Mchana wa leo nitaamuru mambo na yatatokea, nitaamuru mambo na yatatokea.
Mchana wa leo ninaamuru mambo na yatatokea, nitaamuru mambo na yatatokea.
Mchana wa leo nitatawala kila mahala, nitatawala kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Mchana wa leo ninatawala kila mahala, nitatawala kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Maisha yangu nitatawala pamoja na Kristo.
Maisha yangu nitatawala pamoja na Kristo.
Leo kwa jina la Yesu, wewe shetani hauna uwezo wa kunizuia kumiliki kipande cha ardhi kwenye nchi yangu.
Leo kwa jina la Yesu, wewe shetani hauna uwezo wa kunizuia kumiliki kipande cha ardhi kwenye nchi yangu.
Hauna mamlaka ya kunizuia kumiliki kila mahala
Hauna mamlaka ya kunizuia kumiliki kila
Kila mahala ninapokanyaga nyayo za miguu yangu nimepewa kumiliki, nimepewa kumiliki.
Nimesoma kila mahali ninapokanyaga za miguu yangu nimepewa kumiliki, nimepewa kumiliki.
Maandiko niliyosoma yanasema mpaka kule kwenye bahari, kwenye mipaka ya Tanzania na Kenya, kwenye mipaka ya Tanzania na Zambia, kwenye mipaka ya Tanzania na Uganda, kwenye mipaka ya Tanzania na Malawi, kwenye mipaka ya Tanzania na Sudani, kila upande nitamiliki, nitaenea kila upande, kiroho na kimwili, ninamiliki, ninamiliki, ninamiliki.
Maandiko niliyosoma yanasema mpaka kule bahari, kwenye mipaka ya Tanzania na Kenya, kwenye mipaka ya Tanzania na Zambia, kwenye mipaka na Uganda, kwenye mipaka ya Tanzania na Malawi, kwenye mipaka ya Tanzania na Sudani, kila upande nitamiliki, nitaenea kila upande, roho na kimwili ninamiliki, ninamiliki, ninamiliki.
Ewe Shetani, kila mahala ulipowamilikisha watu wako Waferiti, Waperizi, Wahiti, Wakanani, mchana wa leo ninawaondoa, ninawaondoa, ninawaondoa kila mahala ulikowaweka washirikina, wachawi, wafuga majini, wapinga Kristo, ulikowaweka mchana wa leo ninawaondoa kwenye hizo nafasi, kwenye hizo nafasi, kwenye hizo nafasi, maana nimesoma mahala popote ninapokanyaga miguu yangu nimepewa mimi, miguu yangu imekanyaga pale kazini, nimepewa mimi, miguu yangu imekanyaga Kigamboni, nimepewa mimi, miguu yangu imekanyaga kwenye ile nyumba, nimepewa mimi, miguu yangu kila mahala nilipokanyaga nimepewa kumiliki.
Ewe Shetani, kila mahali ulipowamilikisha watu wako Waperizi, Waite, Wakanani, mchana wa leo ninawaondoa, ninawaondoa, ninawaondoa kila mahali ulikowaweka washirikina, wachawi, wafuga majini, wapinga Kristo, ulikowaweka mchana wa leo ninawaondoa kwenye hizo nafasi, kwenye hizo nafasi, kwenye hizo nafasi. Maana nimesema mahala popote nitakapokanyaga miguu yangu nimepewa mimi, miguu yangu imekanyaga pale kazini, nimepewa mimi, miguu yangu imekanyaga Kigamboni, nimepewa mimi, miguu yangu imekanyaga kwenye ile nyumba, nimepewa mimi, miguu yangu kila mahali nilipokanyaga nimepewa kumiliki, ninamiliki sasa pamoja na Kristo, ninamiliki, ninamiliki, ninamiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninamiliki malango ya adui, malango ya kipepo, ya kishirikina, ya kichawi, ya kiganga, nguvu za giza hazina mamlaka, hazina uwezo.
Ninamiliki sasa pamoja na Kristo, ninamiliki, ninamiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninamiliki malango ya adui, malango ya kipepo, ya kishirikina, ya kichawi, ya kiganga, nguvu za giza hazina mamlaka, hazina uwezo. Nimepewa mimi Dar es Salaam, milango yake nimepewa mimi, nafasi zote za kazi, za biashara, za elimu ndani ya Dar es Salaam nimepewa, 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 nimepewa.
Nimepewa mimi Dar es Salaam, milango yake nimepewa mimi, nafasi zote za kazi, za biashara, za elimu, za Dar es Salaam, nimepewa, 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 nimepewa.
Malango ya Kigamboni hayana uwezo, hayana nguvu.
Malango ya Kigamboni hayana uwezo, hayana nguvu.
Nimepewa, nimepewa, nimepewa kila nafasi kwenye wizara tofauti tofauti, kwenye taasisi tofauti tofauti, kwenye mashule, kwenye makampuni, nimepewa, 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 nimepewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye nafasi, kwenye taasisi za mashule, za mahospitali, za wizara, nimepewa, nimepewa, ninamiliki, ninamiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimepewa, nimepewa, nimepewa kila nafasi kwenye wizara tofauti tofauti, kwenye taasisi tofauti tofauti, kwenye mashule, kwenye makampuni, nimepewa, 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 nimepewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye nafasi, kwenye taasisi za mashule, za hospitali, za wizara, nimepewa, nimepewa, ninamiliki, ninamiliki kwa jina la Yesu, ya Yesu, kiti cha enzi cha Mungu Baba nilichopewa ninakiweka pale kazini, pale kazini, pale kazini, pale kazini, kiti cha enzi cha Mungu Baba nilichopewa ninakiweka ukoo, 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 ukoo.
Kiti cha enzi cha Mungu Baba nilichopewa ninakiweka pale kazini, pale kazini, pale kazini, pale kazini. Kiti cha enzi cha Mungu Baba nilichopewa ninakiweka kwenye ukoo, kwenye ukoo, kwenye ukoo, kwenye ukoo. Viti vingine lazima viondoke, lazima viondoke.
Vitu vingine lazima viondoke, viondoke, vitu vya enzi vya mashetani pale kazini, kwenye ule mtaa, kwenye ukoo wako, viondoke, viondoe, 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 ving'oe, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninang'oa hivyo vitu vya enzi vya kishetani, vya kipepo, ninaving'oa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Viti vya enzi vya mashetani pale kazini, kwenye ule mtaa, kwenye ukoo wako, viondoe, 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 ving'oe, ving'oe, ving'oe. Haribu hivyo vitu, haribu hivyo vitu, haribu hivyo vitu, viti vya mashetani pale kazini, kwenye ukoo, kwenye familia,